Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi Muislamu na usiyekuwa Muislamu, usahau kusubscribe Mawaidha ya Kiislamu na kulike na kushare Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa. Mada ya leo ama mada yetu tunayofuatilia ama ninayoweza kuwafikishia, naomba mnikae na munipe muda, naomba muda wenu kwa kunisikiza mpaka mwisho wa mada hii. Mada yangu ya leo ni haya: ni kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu, ama ni kwa nini tunaombewa ama tunaomba Mwenyezi Mungu lakini dua zetu hazijibiwi? Hayo ndiyo swali letu ama mawaidha yetu ya leo. Kwa hakika watu wengi wamevunjika nafsi, wamepoteza morali ama wamepoteza moyo wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanaomba Mwenyezi Mungu lakini majibu yao hayasikiki. Ni kwa nini watu wengi wanaombewa dua ili waweze kupona lakini dua zao hazijibiwi? Swali la kwanza, kwa nini dua zetu hazijibiwi? Kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Kwa sababu nafsi zetu zimekuwa na pupa. Na jambo la pili, tunamuasi Mwenyezi Mungu na tunafanya shiriki. Alafu tukishalemewa kule, tukiona kama hakuna matunda, ndio tunakimbia wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Tukilemewa, yaani utembeo uoni kama utembeo uende huku ufanikiwi, uende huku ufanikiwi, uoni matunda. Hapo sasa ndipo unarudi wapi? Kwa Mungu. Na hata ukirudi kwa Mungu kwenyewe uko 50-50, ama uamue ishi hivyo. Ndipo unaona Yesu Kristo aliweza kuombea wanafunzi wake, na pia yule mama, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alipokuja kwake Yesu amuombee, Yesu alimwambia, nenda mama, imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya. Na kwa hakika wewe ambaye unahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, aidha ujiombee au uombewe, maombi yawezi yakakubaliwa ukiwa wewe ni muovu. Jambo la kwanza, ili dua zetu ziweze kujibiwa, lazima tujipige ndani ya nafsi zetu, tukumbuke ni wapi tumetoka, ni njia ipi ambayo tumetoka. Umemuasi Mwenyezi Mungu, hata hujatubu, na unaomba Mungu nipee gari, Mungu nipee mali, Mungu sijui nakemea, sijui nashika, sijui nakamata, sijui rapapapapa, sijui natingiza, sijui uruka chakacha, sijui unatafuta mapasta dunia mzima, sijui uwekelewe upako. My friend, wacha nikwambie ukweli, hayawezi yakakubaliwa bila ya imani. Na dawa ya kujibu maombi ni lazima wewe mwanadamu ujipige ndani ya kifua, ukajute na ukalio, ukalete tauba, uombe istighfar, uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwanza kabisa, ukitaka tu Allah akujibu maombi yako, tubu. Kwa sababu kila mmoja anatenda dhambi, hakuna mtakatifu. Hata Yesu mwenyewe alisema yeye sio mwema. Hata Yesu mwenyewe alisema mzigo wake ni mwepesi, tubuni. Mjifunze kutoka kwake.
Yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Jitiini, Yesu Kristo anasema jitiini nira yangu, mjifundishe kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo lazima utubu kwanza. Ukishatubu basi mambo mengine yatafunguka. Wengine maasi yetu yamekuwa kama funguo za kufunga riziki zetu. Maasi yetu. Unaweza ukawa na swali lakini unamuasi Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa na swali 100%, lakini yale maasi ambayo uliyoyatenda ya nyuma yakawa kisingiti ya kukufungia riziki zako. Unaweza ukawa unafanya mazuri lakini Allah akusikizi. Kwa hivyo kabla hujatubu ama kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu akubariki, kabla hujakimbia kwa wachawi, sijui kwa waganga, sijui kwa mapasta, jambo la kwanza tubu kwanza. Tubu Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda wewe ulikuwa mchawi, ulikuwa mganga, umemwasi Mwenyezi Mungu, umemshirikisha, umemfanyia shiriki, na akaamua kukufungia milango ya riziki. Na wengi wetu ukiona watu wanaomba sana ati ni wachaji Mungu, ukifuatilia mienendo yao nyuma ni chafu zaidi. Wengine ni wachawi, wengine wanafanya shiriki, lakini wakishalemewa kule ndiye anakuja, Bwana asifiwe, mimi namuogopa Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vyema, lazima utubu kwanza madhambi, kwa sababu Allah anasema hata unikuje na madhambi kutoka mbingu ya saba mpaka ardhini, lakini ukileta tauba Allah atakusamehea. Ukileta tauba. Kwa hivyo lazima ukiri, ulete tauba, uombe Mwenyezi Mungu. Mimi ni mzinzi, mimi ni mzinifu, mimi ni mwizi, mimi ni mchawi, lakini nimeamua kusafisha nafsi yangu. Allah, nakuomba uniondolee haya mzigo, uniondolee huu mzigo niliyojitwika ya ukoo ya kina babu, huu mzigo wa uzinzi, huu mzigo wa ulevi, huu mzigo wa uchawi, huu mzigo wa wivu, huu mzigo wa fitina. Allah, nakuomba uniepushane na huu mzigo, uniondolee huu mzigo, na nimeamua kuuachilia. Naomba unisamehe na usafishe nafsi yangu. Hata ukisimama tuombe Mwenyezi Mungu, ai, naomba unisaidie leo jioni nikule kuku na nyama. Hata mtu anaweza tokea from nowhere, hata anakutumia pesa. Bwana umepotelea wapi? Kunywa chai. Unatumia pesa 1000, kuna chai ya shilingi 1000. Kwa hivyo ni vyema, lazima tukitaka maombi yetu, dua zetu zijibiwe, ni lazima tufanye nini? Tutubu. Lazima utubu kwanza. Na pia nyinyi kama watu kama sisi wengine tunaweza tukawa tumejitwika mizigo, ingawa sio sisi ndio tumefanya, lakini tumetikwa mizigo na wazazi wetu waliotangulia kabla zetu ama waliotangulia mbele zetu. Kwa hivyo ni vyema utangulie na tauba, utubu kwanza. Tubu, tubu alaina, tubu alaina, tubu alaina ya Rabbi, tubu wa atubu ilaihi. Tubuni kwanza, msamaha, omba msamaha, tubu. Umeua, lakini ukitubu Allah anakusamehea. Umefanya machafu, lakini ukitubu Allah anakusamehea. Wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni malaya, wewe ni mchawi. Ukitaka tu kuwe rafiki wa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni kusafisha kifua chako na tauba.
Ili uswali swala zako zitimie, zikubaliwe, jambo la kwanza ni kusafisha nafsi, moyo wako na kutubu na kuachana na maovu na machafu ili ulegee kwa Mwenyezi Mungu. Sio kutubu ama sio kusema Mungu nimeacha lakini bado roho iko kule unafanya. Kuna Waislamu wangapi ni Waislamu lakini ni wachawi? Waislamu wangapi ni Waislamu ni mashehe lakini ni malaya? Ni Waislamu wengi sana ni wachawi na ni malaya. Ni wangapi? Ni Waislamu wangapi wamevaa vilemba, akitoa salamu alaikum wa alaikum salamu sheikh, lakini ni malaya namba 1, mabibi ya mashekha wenzake anaosha hata anapita nao. Ni wangapi? Kwa hiyo lazima utubu kwanza ukitaka kuwa rafiki wa Allah, ukitaka kuwa kipenzi ya Mwenyezi Mungu, tubu kwanza. Mungu hataki watu wazinzi, hataki watu malaya, hataki watu wazinifu, hataki watu wachawi, hataki watu walevi. Yaani kazi zote chafu Allah amekukataza ziko ndani ya Qur'ani. Kazi zote chafu. Ukitaka kuwa rafiki yake tu, ukitaka funguo ya riziki, epukana na yale maovu, epukana na yale aliyowakataza. Allah anagawa riziki na hata akikugawia aje. Hadi mpaka nyumba hii yangu ni kako hivi ni kadogo, lakini kakajaa mali, kakajaa tu pesa peke yake, hawezi pungukiwa na chochote. Mali yako nayo, wacha kutumia nguvu, wacha kutumia shirki, wacha kutumia majini, wacha kutumia Illuminati. Unapewa pesa zenyewe lakini haulali usingizi. Unapewa pesa zenyewe, uko na mali lakini atumbo umegonjeka pressure na fare ende India. Atunagonjeka sijui nywele na fare ende India. Atu sijui unagonjeka meno ati na fare ende India. Juu uko na pesa. Mbona mimi mwenye sina pesa nisitumwe India? Nikigonjeka moyo atikunywa maji. Mbona mimi nisiende India? Mbona wewe mwenye una mali usiende India? Lakini umeijiuliza kwa nini unapata tu pesa hivi tu, majukumu pia yanaongezeka. Umepata pesa za haramu hivi, mashida naye pia zinaongezeka. Sijui kidogo mtoto wako ameshikwa kula, amerepu kuku ya wenyewe. Sijui kidogo ameripwa, ameshikwa, amerepu wanafunzi. Sijui kidogo, sijui magonjwa ndio yamekushika yanahitaji uende India. Sijui mke wako amegonyeka ndio hiyo, sijui. Kwa hivyo tafuta riziki ya halali. Allah ako na riziki ya kutosha, na akikugawia hapungukiwi na chochote. Kwa maana hata ukiwa na mali dunia mzima, chakula ni ile ile tu inatosha kwa katumbo tu hivi, hata unga kota haifiki ama nusu kilo haifiki. Kwa hivyo regeeni kwa Mwenyezi Mungu mkitaka dua zenu zitimie, mkitaka Allah kubali dua zenu, mkitaka Allah awazidishie riziki, ukitaka Allah uwe rafiki yake, rafiki wa karibu, epukana na uzinzi, epukana na ushirikina, epukana na ulevi, epukana na mambo machafu. Ujisafishe moyo wako, utakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu kidole na pete. Hata wacha kidole na pete inaweza ikawa mbali. Ni kama mshipa wa moyo, mshipa wa damu na moyo. Utakuwa rafiki yake mzuri na Allah ukijenga na moyoni mwako, ukisafisha, ukatubu Mwenyezi Mungu, ukamwomba nimeomba istighfar, unisamehe, na wewe ndio mwenye istighfar, na wewe ndio mwenye msamaha, na usiponisamehea ya Rabbi, ni nani atanisamehea? Ni nani mwenye mamlaka ya istighfaru zaidi yako? Allah atakusamehea na Allah atakukabidhi riziki na funguo ya riziki. Kila jambo utaona ni nyepesi tu. Una mali ya kuharibu, lakini hujaipungukiwa na riziki ya tumbo. Hujaipungukiwa na neema ya afya. Hujaipungukiwa na chochote. Wewe unakula, unakunywa, unakula kama ndege tu. Ndege si anakula, anakunywa.
Na kwa kiota yake hakuna chochote ati hii ni riziki ya kesho, hakuna. Ya ashakula, akishakula ameshiba, amemaliza. Tena paka kesho insha Allah. Na hivyo ndio Mungu amesema tukimtegemea, ngelaiti tungemtegemea na tukafanya mema na tukatenda mema, wallahi anasema na hapa anasema angetulisha kama ndege, angeturuzuku kama ndege. Wewe unatafuta mali, kwani Yesu alikufa na nini? Ama Yesu alienda mbinguni alienda na nini? Yesu alienda hana chochote, hata nyumba peke yake hana, hata heli ndege, hata kiota tu ya ndege hana, hata ndege heli iko na nyumba. Yeye alikufa, ama mnasema alikufa wengine eh? Alienda akiwa na nini mbinguni? Hana chochote. Maskini mimi, anasema maskini mimi. Mnatafuta kuniua mimi maskini. Sina hata nyumba, sina hata chochote, mnatafuta kuniulia nini? Kwa hivyo ni vyema lazima tusafishe mioyo zetu, tusafishe nafsi zetu na turudi kwa Mwenyezi Mungu, tutubu na tujenge mioyoni mwetu. Tumkaribishe, tujenge makao bora, nyumba bora, tumkaribishe Mwenyezi Mungu na atakaribia na atakuwa pamoja nasi na ataambatana nasi, na nafsi zetu zitanyooka na tutakuwa rafiki bora kwa Allah. Riziki zetu zitafunguka, kila tunachohitaji kitakuwa bora ama kitakuwa rahisi kupatikana. Tuepukaneni na ulevi, tuepukaneni na uzinzi, tuepukaneni na kamare, tuepukaneni na machafu yote ambayo Allah ametukataza. Na pia Allah naye ni nani? Allah ni msikivu, Allah ni mpole, Allah ni msikivu, Allah ni mpole, Allah mwenye huruma, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahim, Ar-Rahman. Kwa hivyo tuepukane na hayo yote, tushikamane na kauli ya Mwenyezi Mungu na maandiko yake, tukifata tusafishe mioyo zetu na tutubu. Na pia tukishatubu, hata kama ugonjwa imekushika, hata ukisoma tu sura Al-Fatiha inapona bila ya kwenda hospitali. Hata ukishikwa tu na uchawi, wakikusukumia viuchawi, ukisoma tu Al-Fatiha peke yake, unapona. Hizo vitu zao zinawarudia wenyewe. Lakini wakikusomea rukia, we mwenyewe ni mchawi, We mwenyewe ni malaya, we mwenyewe ni mzinzi. Utafikiria majini yataondoka kwa sababu ushajenga nyumba ndani ya moyo wako. Ni lazima utubu kwanza, lazima uepukane. Utafanya kazi mbili mara moja. Shiriki kazi moja ufaulu, ukifanya kazi mara mbili uanguke. Mambo ni mawili, ubaki kwa Mungu ama ubaki kwa shetani. Njia ni mbili tu. Kapeni, shetani anafanya kampeni, Mungu anafanya kampeni. Ukifanya mema tenda kwa laini ya Mwenyezi Mungu. Shetani akipiga kampeni akuishinde nafsi yako, ukimfuata utazama kama wewe na pia utaenda motoni, ndio makao ya shetani. Mtakutania huko siku ya kiyama, akwambie mimi sikujui, niko na mzigo wangu na wewe beba za kwako. Sikukuamulia, wewe mwenyewe ulijiamulia. Kwa hivyo nashukuru ndugu wapenzi mnaonisikiza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Msisahau kulike na kusubscribe Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Nasimile nabi mwanyala kupuliriza muli bayaya ni bababa ni bamai ni bakuku mwesizana n'abachesele onyene. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.